Bwana, karibu sana mtazamaji. Tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaleta kila kinachojiri ili kujua ndugu yetu, dada yetu anaendeleaje mpaka muda huu. Tumeyasikia mengi sana sana sana, lakini yote kwa yote tunataka tujue baada ya tamko ni nini kimefata. Karibu sana, endelea kuwa pamoja nasi. Dada Wastara, mpaka dakika hii, cha kwanza kabisa nadhani Watanzania tungependa kujua hali yako, unaendeleaje na mmefikia wapi kutokana na tamko ambalo tulilisikia kwamba pengine ulipelekwa hospitali, na baada ya yote haya hali yako iko vipi na haya yote yaliendaje?
Hali yangu si jambo, lakini ni kama vile vile nilivyokuwa naishi mwanzo ndo na sasa hivi niko hivyo hivyo.
Kwa maana ya kwamba bado hali yako iko vile vile?
Bado kusema kweli.
Vipi kuhusiana na tamko ambalo tulisikia kwamba umepelekwa hospitali, kuanzia muda huo utatibiwa kwenye hospitali nzuri tu, iliendaje na mlifikia wapi?
Kwanza niseme mimi nilikuwa natibia hospitali kabla ya kwenda huko. Lakini kwa sababu ilikuwa ni tamko ambalo tuliambiwa linatoka kwa Mheshimiwa Rais, ikabidi ni kanseli sehemu nyingine niende huko, kwa kuwa nikaamini kwamba nitapata matibabu mazuri, na licha ya matibabu mazuri tatizo langu litakuwa limefika mwisho, yani itafanyika njia yoyote, lakini ni magonjwa yatafika mwisho. Kwa hiyo kweli nilikuja nikafatwa hapa, pigiwa na Steve na nikafatwa hapa nikapelekwa hospitali, kwa maana nikiwa chini ya serikali sasa ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia. Nilipofika kule nikafanyiwa check up ya kabla hata vipimo havijaisha, nikajikuta niko kwenye mitandao imeandikwa kwamba siumwi chochote, vipimo vya hospitali vote vinaonesha hivyo. Nilinyong'onyea kusema ukweli, nyong'onyea sana kwa sababu yanaongelewa hayo, mimi niko juu ya kitanda, niko hospitali nasubiria hatima kwamba natibiwaje. Basi mimi sikuongea chochote kusema ukweli, nilichokuwa pale nataka kujua yani dokta ananifanyia nini. Yeah. Basi baada ya majibu mengine kutoka, dokta akasema unatakiwa unakuja kila baada ya wiki moja. Ni kama hali yako utacontrol utakuja baada ya wiki mbili, baadaye hivyo yani. Basi ni kweli mimi baada ya kukaa nikaenda baada ya hiyo wiki kupita. Lakini mpaka hapo tunavyoongea nimelazwa hospitali mpaka nimeondoka, sijamuona yule aliyenipigia simu. Sijapata salamu yoyote zaidi ya wale madokta tu ambao nilikuwa nawaona. Kikawaida hata mimi leo nikimwambia mtu bana tunaenda hospitali, yule mtu unayemwambia tunaenda hospitali ninayejua mimi ni mgeni, unajua eh? Na mimi niliyomwambia hizo habari yeye ndo mwenyeji wangu. Kwa nategemea ataenda atanikabidhi kwa madokta, jamani mgonjwa wetu huyu hapa, muangalie kwa kituo na vitu kama hivyo. Ya kukiwa na jambo lolote, tatizo lolote, mtuhusishe kwa haraka. Sawa, lakini nimeenda hospitali, nimekaa mpaka natoka, sijapata simu yoyote hayo ambayo nitegemea watahusishwa chochote na nitapata feedback yoyote, sijapata feedback yoyote. Na hata nilivyorudi mara ya pili sikupata jibu lolote kutoka kwa wahusika wakuu.
Kwa hiyo nikamwelezea dokta situation ambayo imenitokea kwa pale hospitali na kosa ambalo limefanyika kwao. Nikamwambia, we unaelewa nini maana ya asili ya dokta mgonjwa? Yeye akawahi haraka haraka, sio mimi siwezi kufanya hivyo. Naambia okay, basi kama wewe hujafanya hivyo, hospitali yenu imenitendea kosa, lakini tuachane na hivyo, mimi naumwa, nimefuata pa matibabu. Hayo mengine tutaendelea nayo baadaye. Kwa hiyo nikamwambia matatizo yangu umeshayajua, kwa hiyo tunaanzia wapi? Nilipewa dawa, lakini zilikuwa ni dawa ambazo hazikuwa tiba rasmi, kama ambazo siku niliruhusiwa nilivyopewa dawa hazikuwa dawa za tiba yoyote, zaidi dawa za usingizi. Kwa hiyo na hiyo mara ya pili tena nikapewa dawa ambazo hazikuwa tiba yoyote ya lile tatizo langu. Mara ya tatu tena nilivyoenda pale sasa nikaanza kuzidiwa pale pale, nikaanguka pale pale, nikazimia hapo hapo, yani nikawa kwenye hali mbaya nikiwa chumbani kwa dokta, kwenye chumba cha dokta. Baada ya kuwa katika hali kama ile, nilipokuja kutulia, kabaki mimi na dokta, kamuuliza dokta, tunafanyaje? Maanake mpaka saa hizi mimi bado sijapata tiba yoyote mpaka leo, hamna dawa yoyote ambayo nimepata ya kunitibu chochote kile ambacho mimi naumwa. Basi yeye akasema atanipa dawa aina nyingine za ugonjwa mwingine, sio ambayo mimi naumwa.
Ambayo unaona.
Nikauliza vizuri, je, dawa hizi vipi? Hicho dawa unaonipa ya hilo tatizo lingine ulivyopima umelikuta kwenye mwili wangu? Akasema hapana, sijalikuta. Kwa nini naeleza haya yote? Kwa sababu wao walikimbilia kwenye media kusema ukweli, inabidi lazima na mimi niliweke wazi hili lilivyokuwa. Maanake kama ingekuwa tunamalizana nyuma ya pazia, tungeendelea hivyo hivyo kumalizana nyuma ya pazia, lakini hili jambo lilitoka hospitali likaingia kwenye mitandao, ambao wahusika ni watu wa hospitali, sio mtu mwingine. Basi akaniambia hapana, mimi katika kupima vipimo vyote sijaona hilo tatizo, lakini tukatoa hizi dawa kujaribu. Kwa hiyo ni mara ya pili hapo napewa dawa za majaribio. Nikamwambia dokta, toka mara ya kwanza nilikwambia hii tatizo wapi nilipona, na naona mpaka nimefika hapa, nimezunguka hospitali zote hizi Tanzania na nimezunguka maduka makubwa ya jumla na ya rejareja ya mafamasi kutafuta dawa za kutibu hili tatizo langu ambalo unaona sasa hivi limezidi, nazimia kila wakati bila mpangilio. Na tatizo la tumbo mimi nimeliacha kama lilivyo. Ikifika hatua linauma, linauma, nachukua maji ya moto najiweka, nachuma madripu, yani dawa zote ambazo natakiwa nitumie labda leo siku moja nitazitumia zote pale tumbo linavyoniuma. Kama ilikuwa ni vidonge tavimeza, kama ilikuwa sindano naichoma pale, kama ikiwa dripu hivyo yani. Lakini pamoja na kufanya hivyo haisaidii, tumbo likaacha. Tumbo linauma wiki wiki mpaka lijisikie lenyewe ndo linashuka na linaacha kuuma. Kwa kaambia hili tatizo ambalo ni la kudhalilisha niliyokuwa nalo, tunafanyaje? Na nikamwambia nimepita kwenye mashine zenu tofauti, ila mashine ambayo nilitibiwa, maana nilitibiwa na mashine kwanza ndo nikaja nikapewa dawa, sijaiona. Nahisi hapa kweli naweza kupata suluhisho. Kamwambia dokta, usione aibu kama unahisi uwezi, usione aibu. Wewe sema ili kuniokoa mimi. Hautaniokoa mimi tu, utaokoa na watoto wangu, utaokoa na watu wengine wote ambao wananitegemea mimi. Kwa hiyo kama linakuwa gumu, wewe niambie. Na nimesema hivyo baada ya kupewa dawa ambazo Sio za ugonjwa wangu. Mimi naongea hivyo kwa sababu hizo dawa hajatoa Steve. Naongea hivyo dawa hizo hajatoa Mama Samia. Ninaongea hivyo kwa sababu dawa ametoa daktari, na daktari ametoa dawa hizo, nia yake ni kuangalia kama zasaidia au hazisaidii. Ninaposema niko vile vile sijapata tofauti yoyote kwa sababu sijameza dawa ya ugonjwa wangu wote. Sijameza dawa zinazohusiana na tumbo, sijameza dawa zinazohusiana na misuli na hiyo tatizo la kuzimia, tatizo la misuli na mishipa ambayo huwa inaleta kama shoti. Umeona? Sijapata, nasema sijapata, nilithibitisha hilo kwa sababu bado naendelea kuwa katika situation hiyo, bado naendelea kuzimia, bado naendelea kupata shoti za misuli. Umeona? Bado naendelea, kila tatizo ambalo nilikuwa nalo bado linaendelea pale pale. Yaani kwa namna nyingine naweza kusema sasa hivi linakwenda linazidi, sababu nakuwa napata homa kali, napata ile kama nina yani nakuwa naumia sana sehemu ya mdomo na koo na nikitapika damu. Unaona? Kwa hiyo ni kama vitu vingine vinazidi. Unaona? Kwa hiyo ni mpaka sasa hivi mashabiki wangu wenye kuniombea heri na wenye kupenda mimi niwe mzima, ninachosema kwamba sijapata tiba bado, na dokta uzuri nimemweka wazi kwamba tiba ya hapa ni ngumu sana, kwa sababu tatizo langu nililijulia huko India, na India huko huko walinitibu, na nilivyokuja hapa ili niendelee na tiba sikupata hivyo vitu. Kwa hiyo na mimi nikalipuuzia. Sasa hivi limerudi kwa kasi kabisa. Kwa hiyo ina maana kama limerudi kwa kasi, hakuna alternative nyingine. Alternative ni hiyo moja tu. Umeona? Na nikamwambia kwamba mpaka daktari wangu nimeongea naye, yani mimi waga nikienda kule India nakaa wiki 2, 4, nikizidi sana wiki 5. Lakini hii kutokana na situation ilivyokuwa, daktari anasema ukija huku India ujiandae kukaa miezi 3 na kuendelea. Kwa hiyo usije ukafikiri utarudi haraka, kwa sababu tatizo lako umeliacha wewe muda mrefu mpaka limefikia hapa lilipofika. Umeona? Basi kwa hiyo mimi baada ya kumuelezea vile dokta, akaniambia chukua dawa kajaribu wiki 2 tu. Nikajaribu wiki 2 alafu tuone itakuwaje. Kweli mimi nikaja nikajaribu wiki 2 zikapita, zikapita tena wiki 2 zikapita tena. Nilichomfahamisha daktari hamna kitu kilichobadilika, nachoona tu nazidi kuwa wiki. Hivyo mpaka sasa hivi naona natapika damu, pumzi nashindwa kupumua vizuri. Yaani inanijia wakati kweli pumzi inakata. Naweza kawa nimesema nisimame, nataka kwenda chooni, na ganda vile vile pumzi haitoki. Inabidi nirudi taratibu nikae. Yaani inawezekana kuinuka tu kutoka kitandani hadi kusimama nikawa kama sijui, yani ni kama mtu ambaye nimekabwa sasa nalazimisha kutoa pumzi. Kwa hiyo nikamuelezea ile situation ilivyo, lakini ni mpaka sasa hivi bado kusema kweli ufumbuzi haujapatikana kwa hapa. Na sio hapo tu Mloganzila, hospitali zote ambazo nimeenda, na sijaenda hospitali ndogo. Mimi nimefika mpaka Muhimbili, Muhimbili hii ya hapa Upanga nimefika na nimetibiwa, lakini situation iko vile vile tu kwamba tiba yenyewe ambayo inayotakiwa haipo hapa. Kwa hiyo mimi ninakuelekea sasa hivi nitakuja kuanguka sehemu ambayo itakuwa mbaya zaidi. Sababu kama nikitoka hapa nikiingia chooni, kuna maji maji huko chooni, kuna masinki, unakaa kidogo tu unaanguka huko chooni, unapigiza kichwa chini. Yaani imekuwa kama ndo kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi niko attention kokote, najijua kabisa nitadondoka. Kwa hiyo usalama wangu ni kukaa hapa kitandani.
Nikikaa hapa kitandani yakinijia hayo mauzauza na kuwa hapa hapa kitandani, lakini ninapokuwa sehemu nyingine yoyote ikinijia ile hali, hata kama nimekaa kwenye kiti, ikinijia tu ile hali ninaanguka chini kwa kufikia kichwa. Unaona, yani utaona tu nimeinama mpaka chini. Sasa ambayo sio situation nzuri kusema kweli, na inazidi kuniweka katika wakati mgumu, lakini solution sina, sababu solution iliyokuwepo ni kuwa na pesa na kwenda kutibiwa.
Na muhusika au mahusiano yako wewe na hawa wasanii wenzako waigizaji, ikiwemo Steve mwenyewe ambaye tuliona pia ni miongoni mwa watu ambao walitoa lile tamko kwa msisitizo sana kuhusu wewe kupeleka hospitali. Mpaka sasa hivi yeye anasema nini au amefikia wapi au kakutafuta kujaribu kujua mnafanyaje?
Kusema kweli sijawahi kuonana na Steve kabla hajaongea na hata baada ya kuongea mpaka sasa hivi sijapata salamu yoyote wala sijapata tamko lolote zaidi ya mimi tu niliomba na naongea tena kwamba mimi nahitaji tiba, na nashukuru kwamba imejitokea kwamba nataka kusaidiwa. Katika kusaidiwa mtu anakuwa kumsaidia mpaka ufike mwisho. Sawa? Imeonekana pale nilipo siwezi kupata dawa na mimi nimesema wazi. Sawa? Kwa sababu unajua wapi tiba yangu ilipo, na pengine maneno ya watu na mavitu ambayo sio mazuri yanaendelea, labda nikakosa uaminifu kwa upande wao wa serikali, wakakosa kuniamini. Inachotakiwa nipate mtu, lakini wasiishie njiani kunisaidia. Nipate mtu ambaye yeye atanipe kwao huko huko, ambaye atakayenipeleka mpaka hospitali ili akaangalie kwamba natibiwa aje, yani ni uongo au ni ukweli. Japo ni kitu ambacho kiukweli kwa mimi kitaninyong'onyesha sana, kwa sababu nimekaa kwenye TV mkubwa mzima, nasema nimeumwa miaka 4, nakaa ndani miaka 2, wakati nina watoto, nina nyumba yangu, nina majukumu. Nikae nasema uongo ili nimnufaishe nani na kwa ajili ya nini, ili iwe nini? Ikiwa maisha yangu yote, familia yangu nasimama nayo mwenyewe, kabla ya sijaolewa na Sajuki, mpaka nimeolewa na Sajuki, mpaka amefariki, mpaka leo hii nimekuwa ni mtu ambaye nasimama mwenyewe kibiashara, kulea watoto wangu na kulea watoto wa watu wengine. Nasimama mwenyewe. Sio rahisi mtu kujiombea maradhi kwa sababu nipate nini? Nipate milioni 50, milioni 40, milioni 20. Yaani milioni 20 nikaharibu njia zangu zote za kupata pesa sehemu nyingine, nikaharibu mfumo wangu wa biashara, nikauza vitu vangu vote. Sasa kama ingelikuwa lengo langu mimi ni pesa, mimi nilikuwa na production ya kutosha, nilikuwa na usafiri, nilikuwa na viwanja, lakini ndani ya miaka 4 nimebakia mweupe. Umeelewa? Ndani ya miaka 4 nimebakia mweupe. Sasa kama kweli ingekuwa shida yangu mimi ni mtaji, kwa nini hivyo vyote nilivyoviuza nisitumie kwenye mtaji wangu? Kwa nini nisitumie? Maana ilifikia hatua paka nimeenda hadi kukopa benki. Yaani badala kwamba nishaishiwa kila kitu, nilienda mpaka benki kuchukua mkopo. Na ilibakia kidogo nyumba yangu iuzwe, kidogo sana nyumba iuzwe, kwa sababu nililipa mpaka nikajikuta kwamba nadaiwa hela na mambo yamekuwa sio. Lakini nashukuru Mungu, sijui hata yule mtu alitokea nchi gani, sijui alitokea dunia gani, akaja akailipa ile hela iliyobakia yote, ilikuwa daiwa milioni 8, akailipa kama ilivyo. Nilipiga kelele humu ndani mpaka majirani hao wote walikuja, sababu nilishajua nyumba yangu inaenda. Na hayo ni mambo ambayo nilikuwa nayafanya huku, hakuna media, hakuna kitu chochote. Maona? Lakini kosa langu tu ni kufunguka, kuweka hadharani kama Mtanzania, kwa sababu naamini kuna wagonjwa wengi wamepita, kama yule Mungu amrehemu msanii ambaye alifariki juzi juzi.
Yule ameomba zaidi ya mara 5, ushanielewa? Mbona zaidi ya mara 5, ameenda India mara nyingi tu. Halikadhalika mimi nimeenda mara nyingi tu. Sasa kama yeye hakuenda kapona mara moja, why unishangae mimi? Kwa nini unishangae na kwa nini utengeneze kwamba ni muongo? Kwa hiyo mimi naenda hadi India, naenda kupiga picha, yani milioni 40 inanitoa hapa, natoa nauli, naenda kulipia hospitali ili tu picha. Ni mtu ambaye hizo milioni 40 nimeshazishika, ni sina ushamba nazo hata robo. Kwa hiyo mtu ambaye anaona hiyo hela ni kubwa, ambayo mimi inaweza kanipotezea muda wangu wa kwenda hadi India ili mradi tu nije kupata hiyo hela, ananikosea sana. Tena anafanya kosa kubwa mno, kubwa, sababu nilikotoka nimeshika hela zaidi ya hizo na sina ulimbukeni wa hela hata robo, na wala sishtuki na hela ya mtu yoyote yoyote, kwa sababu kama ilikuwa naenda kuuza movie labda zimeunguzana 3 napeleka, niambie nilikuwa napata shilingi ngapi, nilikuwa nashika shilingi ngapi before ya movie? Mimi nilikuwa muuza madini mzuri tu. Yaani nimetoka hapo nimefanya biashara kwenye nchi za karibu karibu hapa za Afrika. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeshika hela sana. Na vile vile huko huko nimekosa hela sana. Mitaji ilishakufa ikasimama tena, imekufa ikasimama tena. Yaani ni maisha ambayo ya kupata na kukosa. Binafsi nimeyazoea. Lakini maisha ya kuitwa mwizi sijayazoea. Ninaumwa alafu nchi yangu, ndugu zangu wa Tanzania wananipa na wao ugonjwa mwingine. Saizi kama hivi unavyokuambia, hata kuongea ule kufunguka naogopa, kwa sababu nasema nikisema tena na hospitali sijapata tiba. Umeona? Nitaonekana yule yule kwamba pale pale wewe nataka tu kwenda India, lakini ni yake sio India, ni yake pesa. Yaani hata kiongozi wa serikali nikamsikia anaamini vitu kama hivi, kwa kweli namshusha kiwango. Namshusha kiwango kwa sababu anatakiwa aangalie ule mzunguko nitakaoupoteza ili kuthibitisha mimi naumwa. Kutoka hapa mpaka kwenda India unaweza ukajikuta kwenda na kurudi unatumia milioni 5. Hospitali umeenda kulala nzuri, kwa siku unaweza kutumia 400,000. Kuna chakula, kuna vipimo na kuna dawa. Hata kama umeenda hauumi, kitendo cha kufika hospitali tu basi we mpaka unatoka umekata milioni 20. Haya milioni 20 nishakata sasa. Narudi sasa ili niipate safari ya kurudi huku. Ina maana nimeenda India kwa ajili ya kutafuta milioni 15 kweli? Yaani hii inanishangaza, ndio maana mpaka hatua ya mwisho nikasema kama hawanielewi, watu hawanielewi, na pengine hata hawa ambao natamani wanipe msaada hawanielewi, basi niko tayari mtu anikopeshe hela, animpe dhamana ya nyumba yangu, ili mradi mimi niende kule nilikokuwa na uhakika nako napata tiba, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa mimi tatizo langu linaenda kuisha Mloganzila. Lakini sio mimi ninayesema, ni daktari ambaye mwenyewe kwa mdomo wake nilimuuliza, akajibu kwa mdomo wake, hii dawa unazonipa ndo za ugonjwa wangu? Akasema hapana. Kajaribu. Sawa, ninaumwa, niko serious. Kwa hiyo.